Ukija kuangalia watu wengi sana wamekuwa wakizibeza sana jezi hizi za Yanga hizi, kwa maana wanasema kwamba jezi za Simba ni kali kuliko hata za Yanga. Hata wachambuzi wengi bana wanakuambia kwamba jezi za Simba ndio kali kuliko za Yanga.
Kwanza mtu anayezungumza kwanza mcheki kichwani, unaweza kukuta fuse kama tatu kichwani zimemlegea. Na malaria siku zote ni heri kukamata tumboni kuliko kukamata kichwani. Kikamata kichwani inakuletea uchizi ujue. Na siku zote kwanza mnao wahoja hawa wachambuzi wa mchongo wa Dar es Salaam wa Tanzania sijui hao.
Wachambuzi hao nguli kabisa.
Hao wachambuzi nguli watoke wapi kaka? Wao bendera fata upepo hawa. Kipindi Zimbwe yupo kule walikuwa wanamsifia. Hawa tena shabadilika. Washaanza kumponda tena Zimbwe. Hawa wachambuzi wa michongo hawa. Sasa hawa wachambuzi wa michongo angalieni kwanza muda mnao wahoji. Kwa sababu mchambuzi wa kibongobongo kama utamhoja asubuhi, kama ataongea basi kashakunywa chai na mandazi kashashiba. Na kama ni mchana kashakula ugali na matembele kashashiba. Ila kama ni jioni kashakunywa pombe moja inaitwa Rubisa. Sasa ukishakunywa ile pombe ile mkangafu, lolote linakutoka tu, lolote linakutoka. Hivi jezi ile ya watoto wa Modi ilivyojaa mabango kila mahali, mpaka mtu akivaa unamwona karudi chini kwa sababu ya mabango, au kama yapo ubavuni huko kaenda upande kwa sababu ya mabango. Hebu angalia ile jezi ya Yanga, golden nifu mtupu. Unajua maana golden nifu wewe kwanza?
Manake nini?
Mle madhahabu matupu mle kaka, golden nifu mzungu anaita. Kaka, nimekwambia ile jezi ya Yanga ile. Yaani ile kwanza isiuzwe 50,000. Jezi za Yanga zinauzwa 50,000 za kwanza ukienda makao makuu pale. Ila kwa watu inauzwa laki. Safari na waomba viongozi wa Yanga jezi ya Yanga uzwe milioni 1 kaka. Ile inaitwa golden nifu, milioni 1.
Milioni 1. Hiyo jezi.
Jezi wewe kwanza umeiona kwanza. Yaani kwanza akivaa, yani ile kwanza jezi ile kama unaenda kuoa, haki ya Mungu ukienda kwa mke, alafu akupangie mahali pale. Ukiomba mimi hela sina, akamwambia wewe usitutanie, wewe umevaa jezi ya golden nifu ya milioni 1 alafu mwisho siku mahali unasema una. Hebu acha ujinga wewe, toa hela wewe kaka. Ile jezi nimekwambia hata kama unaenda kumtolea mtu zamana, huna haja ya karatasi ya serikali ya mtaa. Ile jezi peke yake ni zamana tosha. Wewe golden nifu rafiki yangu. Mimi mwenyewe ni kwanza nilivyoiona, chupu chupu nikimbilie makao makuu nikaibebe. Nikaona da, ngoja nikabebe jezi ya golden nifu. Yaani ile jezi nikumegea kitu. Hata kama kulikuwa kuna mchumba unamtaka mtaani, alikuwa anakukata kata, kachukua ile jezi tinga, alafu namfuata tena.
Kidogo.
Yaani kabla hujaanza kumuongelesha mwenyewe, baby nakupenda.
Chomoki.
Achomoki. Wahe tunakwambia si umandaa. Ile jezi kaka ni hatari kaka, ina meremeta hivi. Watoto wa Mudi mle nakwambia wanaona wivu mle. Wamechukua matambala yale rafiki yangu.
Hiyo jezi ya Yanga hiyo.
Ile jezi naomba viongozi wa Yanga mle usibadilishe. Watuletee ile ile kaka. Yaani ile jezi kama ingekuwa makao makuu muda huu. Siku zilizozinduliwa asubuhi na mapema nipo makao makuu pale. Mimi asubuhi chupu chupu niende. Maana ile jezi mwanangu ina meremeta ina waka waka, nikaona hii ni dhahabu matupu, wazungu wanaita golden leaf. Tena ile jezi ile kama ukivaa ile, naomba uvae. Kama ikiwezekana, waambie askari wakusindie, wao wanakusupport kila sehemu.
Una bodyguard.
Wakupe bodyguard, maana watoto wa Mudi akikuona anaweza akakukwala ile kaka, ile kaka inavutia ile kaka. Ile yani ni almasi mtupu. Tunaona kama vile viwanda vya sigara unaoga zinasindikizwa na escort ya polisi. Sasa ile jezi kama utakwenda kuzinunua tatu kwa mpigo pale pale makao makuu, naomba waambie jamani, naombeni na ulinzi kabisa escort. Vinginevyo pale Msimbazi upiti wanakupola zile jezi. Kwa sababu ile jezi nimekwambia makao makuu pale itauzwa safari hii milioni 1. Yaani sasa hivi ukiona ile jezi zimezinduliwa milioni 1 lazima uende nao makao makuu. Watoto wa Mudi jezi ile hata ukimwambia 20,000 mtu hanunui. Jezi watoto wa Mudi kwenye bei ya mwisho kabisa, ukitaka kujua wanazinduaga matambala. Kwenye bei ya mwisho tunakutaga na nadi pale kwao pale. Jezi ya mwisho labda niwape takwimu. Jezi ya Yanga ya msimu mpaka inakwenda wanasema kwamba msimu wake umeisha. Sawa? Tena ningekuwa nimeivaa hapa ningekuonyesha. Wanasema msimu umeisha. Yaani mara ya mwisho msimu umeisha kabisa kabisa inakuwaga 30,000. Lakini kwa watoto wa Mudi jezi ya mwisho mara ya mwisho kabisa utasikia na nadi pale makao makuu pale. Utasikia 5,000 wanamaliza wamezirundika chini pale. Sasa jezi rafiki yangu golden unakwendaje kuirundika chini? Na kati jezi zetu mwanzo mwisho utakuta zipo kwenye ofisi za GSM. Watoto wa Mudi utakuta zimerundikwa pale Kariakoo Msimbazi wanazinadi na vispika 2,500 wanamaliza, watu wanazisagula sagula pale. Nimekwambia hivi yani ile jezi viongozi wa Yanga sibadilishe mle mle kaka. Yaani ukisikia kwamba Yanga ametoa kitu safari hii kaka, akivaa akuwa yule maba inameremeta. Tena ile jezi ile utakuja kuwafunga watoto wa Mudi, mwana utakuwa wanashangaa tu golden nifu zitakapokuwa wanatembea nje kwenye ule uwanja. Yaani kushangaa tu ile jezi ile. Watoto mle unakwenda kuwakanda mapema tu. Kaka, ile jezi ni hatari.
Wewe huwezi kunifananisha eti watoto wa Mudi wanakwambia eti wamezindua jezi. Kuna jezi mle kaka. Alafu eti wanatoa na onyo. Wanakwambia ame huyo ametoa onyo. Anakwambia yeyote tutakayemuona amevaa jezi feki atatueleza ameipata wapi na anapelekwa mahakamani. Na hiyo mahakama yenyewe inakwenda kushughulisha kesi ambayo ile si dela lile kaka. Sasa dela rafiki yangu unampeleka mtu ile dela unampeleka mtu mahakamani dela. Kijola kile cha kupigia ngoma ngoma. Mama mwali toka uwanjani.
Simba zimekuwa dela.
Unamwona anachomoka na kidela cha watoto wa Mudi. Kuna kumbuka zile nyimbo za mtaani. Mama mwali toka uwanjani tunapepea. Na kidela anaona na yupo na kijiraja. Lakini ile jezi ya Yanga kama mtu akaivaa ile jezi feki ukampeleka mahakamani, yana atoki.
Bonge dela.
Kwa sababu ile ni mali ya serikali. Ushawahi kuona mali ya serikali inavaliwa ovyo ovyo au inaibiwa ovyo ovyo?
Sio rahisi.
Ile ni mali ya serikali. Sijui elewana sijui. Tena imetiwa na saini na msemaji mkuu wa serikali kaka. Ndio maana nimekwambia viongozi wa Yanga pale, naomba kwenye ile jezi, naomba wasibadilishe. Sisi Waswahili tunasema ni madhahabu matupu. Wazungu wanaita golden nifu. Ndio maana naomba watoto wa Mudi, naomba msimu uanze hata kesho. Unaona watoto wa Mudi anajikakamua kakamua pale. Wanasema safari si ile timu iko vizuri. Mle kaka wanajizima data. Na hata hivyo walivyokuwa wanasema kwamba yule mchezaji namkumbuka, kuna mchezaji fulani hivyo alikuwa anasema anamtaka, mwisho wa siku akapigwa baba akaja huku, anaitwa nani yule? Anaitwa yule wa mara ya kwanza yule ambao walisemaga watoto wa Mudi wanamtaka. Anaitwa nani yule? Anaitwa nani yule? Kuna mchezaji fulani watoto wa Mudi alikuwa anasema wanamtaka, mwisho wa siku sasa alivyokuja kwetu sisi huku wakasema mchezaji wa nini? Ndio nikawachukulia kama yule Sungula. Anaitwa nani yule mchezaji yule? Kuna kitimu fulani alichezaga nacho nani yule nani kocha wao Fadlu yule. Akawa pendekezo lao la kwanza kumtaka. Mwisho wa siku alipokuja kwetu sisi huku wakasema mchezaji gani kwanza siku wanamtaka. Ndio sasa hey, anaitwa nani?
Conte. Conte.
Balankonte. Watoto wa Mudi sasa akasema wamtake. Sasa wala watoto nikawachukulia kwamba nikawafananisha na sungura. Unajua sungura? Sungura mjanja mjanja, sungura mjanja. Sungura alienda porini, akawa anazitamani ndizi kuliko. Ndio mfano watoto wa Mudi sasa. Sungura alikwenda porini akazitamani ndizi kwa zipo juu kule. Unaambia sungura karuka mara ya kwanza, pum kadondoka kule kazikosa. Mara ya pili, pum kadondoka kazikosa. Mara ya tatu chali kazikosa. Kilipogeuka zinaangalia ndizi, kasema sizitaki mbichi hizi. Kumbe kimezikosa, kimeukosa ule mkungu wa ndizi. Hiyo sasa na watoto wa Mudi kaka. Kaka, watoto wa Mudi wanatamani vitu vizuri, hela hawana kaka. Timu ya ukoo ile kaka. Juzi yenyewe nimemfuma yule nani yule. Sisi tulikutana yule nani yule anaitwa Dr. nani anaitwa Dr. Mo yule. Juzi nimemfuma KMC kwenye mechi ile tuliocheza kombe la Safari Lager.
Alikuwepo eh.
Unakumbuka sio? Nimemfuma nikamwambiaje nyinyi hicho kigenge cha wauni, ningekuwa mimi Mangungu ningewaletea pira nyinyi, alafu ningetoa sharti na vigezo kuzingatiwa. Ningesema mwenye kadi aondoke kwao. Asiyekuwa na kadi aingie kwenye karandinga la kwenda Ukongo. Wote mnaishia jela nyinyi. Nimekwambia, nimemwambia toa kadi ya wanachama. Hana hata kadi ya wanachama kaka. Sasa si genge la timu ambayo ina wanachama, hilo ni genge la wauni kaka. Bwana, waambie watoto wa Mudi, hatucheki na wowote, subiri msimu uanze. Subiri timu ya taifa imalize jambo lake. Alafu naambia karibuni Kiome. Tutakanda wale watoto wale.
Mzee UTOPOLO umemaliza kwa kusema mtawakanda kama zote. Mimi nikushukuru sana.
Bwana. Bwana, mimi niite Mashaka Kapingo, rais wa keke wote Tanzania, semaji la kafu la kutegemea jeshi la mtu mmoja. Nilikuwa na Choice TV tunapiga 2 na 3 kwenye 1 na 3 tulikuwa tunazidondosha. Bwana, msimu 2025 26 mimi rais wote Tanzania tulikuwa na kikosi cha Yanga chenye mabilioni ya pesa hapa kuwa pale Balankonte hapa yule Boyeli muite Tembo. Bwana, safari hii lazima tuwakande.